Crazy Rocket now available on PMBet.
Poa, jina langu naitwa na Margaret Peter, wengi wamezoea kuniita MC Maji the Super Lady MC. Leo tuko na vibe kama unavyoona, tunasambazia upendo wa Tanzania wote na wanasimba kwa jumla. Heri ya siku ya Christmas na mwaka mpya. Kama unavyoona tumefurahia point 3 kileleni, 37 points na magoli yetu kama 25 hivi. Kwa tunatamba.
Kwa hiyo kesho Christmas inashuka vizuri kabisa.
Pilau nazi saa 4 kamili limeiva. Karibu Kunduchi.
Pilau nazi. Leo ukikosa ushindi lingelika kweli?
Lingelika hivyo hivyo japokuwa ingekuwa chungu hatari.
Lingekwenda kwama kwama. Lakini umeuonaje mchezo wenu wa leo dhidi ya JKT, namna ambavyo mmepata matokeo lakini mmechelewa sana? Umeangaziaje timu yako ya Simba?
To be honest, mchezo leo haukuwa kama ulivyokuwa Kagera, haukuwa kama ulivyokuwa dakika 15 za mpira ya mchezo kati ya Simba na Ken Gold. Lakini all in all, point 3 muhimu, tumepata ushindi, timu inacheza, tunaendelea kujenga timu kama tulivyokubaliana. Sisi sio bora kama wanavyoamini, lakini sisi tunaamini tunaendelea kujenga timu, kutengeneza timu bora. Kocha nadhani bado anafanya rotation ya wachezaji wake, nadhani itampa pia matokeo mazuri tu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kwako ulivyoiangalia timu yako, umeisoma kipi zaidi kutoka kwa kocha, lakini ulivyoangalia namna ambavyo wanacheza, kipi ambacho umekiona?
Mimi sijasomea mpira, mimi ni shabiki wa 12 uwanjani. Mimi furaha yangu naona wachezaji wanazidi kupata mawasiliano mazuri, fulani anamuona fulani, fulani anamuona fulani.
Nakupa matumaini gani?
Kwa ile mawasiliano ya wachezaji inakwenda kujenga picha nzuri kwa siku zijazo. Tutaendelea kutengeneza Simba nzuri zaidi.
Mchezaji gani ambaye amekusurprise kitu kizuri kwa sana siku ya leo?
Mostly wachezaji wengi wanani surprise na kiukweli kabisa mimi napenda wachezaji wote wa kigeni. Kwa nini nawapenda? Nawapenda kwa sababu ni watu ambao wanajituma kuonesha kwamba hatukusajiliwa tu ili mradi kusajiliwa, lakini tumesajiliwa kucheza mpira. Kwa kama tumesajiliwa kucheza mpira tuoneshe ujuzi, sababu tulionekana tukiwa mbali. Kwa tuje tufanye makubwa tukiwa hapa.
Elie Mpanzu leo amecheza mchezo wake wa kwanza, ameanza
Mchezo wake wa pili. Mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Kagera na aliperform vizuri kabisa, tuliona leo kwa nyumbani ameperform vizuri.
uwanja wa nyumbani.
Japokuwa nadhani hakumconvince vizuri kocha, kocha akamtoa mapema. Lakini yuko vizuri. Na nadhani akiendelea kupewa michezo akapata match fitness nzuri, ni mchezaji mzuri tu. Tunaamini atatufanyia makubwa, ni mchezaji anacheza mpira wa akili, anaangalia, ana move, anabadilika upande kutokana na vile kocha anavyokuwa anamuelekeza akiwa uwanjani.
Mnapiga kelele sana kwa SGR. Kweli mnakosa vile ladha ambazo mlikuwa mnazihitaji kwake?
Mutale yule ambaye tulimuona dhidi ya Simba na Power Dynamo, viongozi wakawa confused wakamchukua, sio huyu sasa hivi aturudishi kile ambacho tunakitamani, lakini tunaamini labda ni vile kwa sababu amepitia majeruhi hapo, atakwenda kufanya vizuri zaidi hapo mbele.
Sawa, kileleni kunasemaje?
Ni baridi, joto la mbali, lakini Krismasi imekuwa njema.
We. Haya, Merry Christmas.
Bye, nawe pia.